Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana apewe sifa. Karibu katika kipindi kizuri cha Command Your Day. Naitwa Prophetess Olivia. Ninao ujumbe mzuri asubuhi ya leo kwako, ya kwamba njoo kwa Yesu akutetee vita ulio nayo. Njoo kwa Yesu akupiganie katika biashara yako. Njoo kwa Yesu akupe neema. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo, kuna mahali anasema kwamba njoni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 mstari wa 28. Una huzuni, una kilio, una mateso, una umaskini, pumziko liko kwa Yesu. Nasema na watu ambao wameshaionja neema na kipawa cha Mungu. Ukikaa na Mungu unapata amani. Ukikaa na watu utavuna mateso, utavuna kejeli, utavuna kukataliwa, utavuna kuaibishwa. Njoo, Yesu anakuita asubuhi ya leo. Njoo kwake, mtegemee tena, amini tena. Kumbuka ya kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Anawaita, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbe unapoamua kuchagua kuwa upande wa Mungu, kuna kupumzika, kuna kutulia. Hata kama unapitia dhoruba ya aina gani, nguvu ya Mungu inasababisha tumaini, inasababisha pumziko. Yesu anakuita leo umwamini. Yesu anakuita leo utue kila tatizo, kila dhoruba, kila kizuizi, kila kitu ambacho kwako kimekuwa ni jaribu. Yesu anakuita leo, njoo kwake. Anasema jitie nira yake, maana yake ujifunze kwake. Aliishije hapa duniani? Alifanya nini hapa duniani? Tunao uhakika, tunao ujasiri. Yesu alishinda kifo na mauti. Yesu alifufuka. Ukimpata yeye umepata vyote. Ukimpata yeye utakuwa na amani. Ukimpata yeye utakuwa na kibali. Ukimpata yeye utafunguliwa, maana aliponya, maana aliuisha, maana alitenda miujiza. Yesu alimponya mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Ni tatizo lilikuwa ni kama kansa, ni kama saratani. Anaweza kukuponya wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Haijalishi tatizo lako ni la muda gani, njoo kwa Yesu, mkubali Yesu, mpe nafasi ya pili, mpe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ondoka katika dini, ondoka katika mila na desturi, ondoka katika kutegemea waganga na wachawi. Njoo, anakuita asubuhi ya leo. Njoo, ameahidi kukuponya. Njoo, ameahidi kukusaidia. Njoo, ameahidi kukulipia madeni. Amenituma katika studio hizi nikuambie ya kwamba ukija kwake kuna amani, kuna utajiri, kuna heshima. Nabii Isaya katika kile kitabu cha Isaya sura 55 anasema aya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula ni mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele. Nabii Isaya alikuwa anaeleza ya kwamba tuje kwa Yesu. Anatabiri kwa habari ya ujio wake. Yeye ndiye nabii pekee aliyetabiri kwa habari ya ujio wa Yesu, ya kwamba atakuja mfalme, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kama una maswali yoyote, ukija kwa Yesu, yeye ni wa ajabu. Amenituma mimi asubuhi ya leo. Peke yake Yesu ukija kwake ndiye atakayekupa kazi aliyoikusudia, biashara aliyokusudia, atakayerekebisha hiyo ndoa, hayo mahusiano, huo uchumba, atakayerekebisha huo mwili ambao umeshaingia katika uharibifu, una vidonda vya tumbo, una malaria, una HIV, una kansa, macho yako hayasikii, masikio yako hayasikii, una kilema.
Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwa Yesu utapumzishwa. Utakuwa hauna maisha ya huzuni. Utakuwa hauna maisha ya mashaka. Nabii Isaya anasema njoni fedha nunueni mle. Ukiwa kwa Yesu atasababisha utajiri. Ukiwa na yeye, ukiwa na mahusiano mazuri na yeye, ukakubali kuongozwa na yeye, kuinuka, kufanikiwa ni lazima. Njoo wewe daktari ambaye umefanya kazi usiku kucha unachoka. Njoo wewe mfanyabiashara ambaye kila biashara unayojaribu haifanikiwi. Na njoo wewe mfanyabiashara ambaye umefanikiwa. Njoo wewe daktari, mwanasiasa, wewe ambaye tayari una amani lakini hauna Mungu ndani yako, anakuita leo njoo. Yawezekana una fedha lakini hauna amani. Ukija kwa Yesu atakupa amani. Yawezekana wewe ni mzuri, ni mrembo, ni mtu unayekubalika, lakini upo kwenye vifungo vya nira na nafsi katika ulimwengu wa roho wa giza. Njoo, iko neema ya kukutoa huko. Njoo, iko neema ya kukuondolea hasira. Njoo, iko neema ya kukuondolea dhambi. Njoo, iko neema ya kufanya watu waliokukataa wakakukubali tena. Asubuhi ya leo ninatamkia siku yako baraka, lakini njoo kwa Yesu. Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Una mzigo. Kuna watu mnanitazama unaota ndoto mbaya. Kuna watu mnanitazama una kila kitu lakini hauna amani. Njoo kwa Yesu, mfalme wa amani. Njoo kwa Yesu atakutetea. Unasema mtumishi wa Mungu, mbona mimi nina Yesu? Yawezekana tayari unaye, lakini una mizigo. Amenituma asubuhi ya leo nikuombee neema. Mungu akutoe kwenye hiyo sintofahamu. Mungu akutoe kwenye hayo mahangaiko. Mungu akutoe kwenye hiyo amani ya muda. Yaani unakuwa na amani ya vipindi vipindi. Asubuhi una amani, mchana una amani. Mungu akutoe kwenye kusaidia watu ambao hawakuthamini, hawakuheshimu, hawakutaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwa Yesu kuna kupumzika. Nasema mtumishi wa Mungu, mimi nimeshaokoka, mimi nimeshamwamini Mungu, mimi niko kwenye dhehebu langu, siwezi kutoka. Neema ya Mungu ipo. Amesema iko neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Yesu peke yake ndiye aliyepewa neema ya kusamehe dhambi. Bwana asifiwe. Yesu peke yake ndiye aliyevikwa uweza na mamlaka ya kumsaidia mwanadamu. Ninakuombea kila nira, kila vifungo, kila vizuizi katika maisha yako, katika unapoamka asubuhi kwenda kutafuta mkate wa kila siku, vizuizi, nira vikuachie katika jina la Yesu. Natamka kibali na uzima. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe, baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Usikate tamaa, mwana wa Mungu, lakini mkubali yeye ndani ya moyo wako, mkubali yeye ndani ya maisha yako, ili upate pumziko, ili upate amani. Mungu akuinue. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.